Kazi na nitatekeleza kama vile ambavyo nitakavyopewa. Inawezekana ikawa nimechoka labda kiafya, lakini kiimani na kiakili niko vizuri sana. Kwa hivyo inshallah mimi naahidi kwamba mtaendelea kupata huduma zile ambazo nilizokuwa nazitoa, pengine ikiwezekana zaidi kuliko ni mara kwanza. Ndugu zangu, nitumie fursa hii kuwashukuru kwa sababu katika kipindi hiki cha mitihani hii, pamoja na kwamba mitihani ilikuwa ni mikubwa, lakini ushirikiano ulikuwa ni mkubwa sana. Mitihani ilikuwa ni mikubwa kwa kiasi ambacho unaweza ukapima ukilinganisha na zile hatua ambazo zilizochukuliwa na jamaa zetu, ambazo bila shaka tunaweza tukazungumza vizuri zaidi pengine Mungu akipenda siku ya Ijumaa. Lakini mitihani ilikuwa ni mikubwa, lakini pamoja na mitihani mikubwa, ushirikiano ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa kipindi chote ambacho nilichokuwa niko gerezani, nilikuwa najua, nilikuwa nasikia, nilikuwa napata taarifa za jinsi ambavyo nyinyi wenzetu mkituunga mkono sisi ambao tulikuwa tuko gerezani. Jambo hili lilikuwa ni muhimu sana, ni kubwa, kwa sababu pale ambapo mnapokuwa mnafanya juhudi alafu ikatokea mmoja amepata madhara, lakini ikawa ndugu zake wanashughulikia, wanamkumbuka, jambo hilo linampa faraja na linampa matumaini na linamuongezea moyo badala ya kumvunja moyo. Kwa hivyo niseme kwamba hatua mbalimbali ambazo mmezichukua zimetupa moyo sana, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutalipa hizo gharama kwa kufanya kazi zaidi. Mahakamani mlikuwa mnakuja, lakini mlikuwa mnahudumia familia zetu, mlikuwa mnahudumia, mnatupa huduma sisi wenyewe tukiwepo huko magerezani. Tumepata huduma zote na kutoka kwa Waislamu wa kanda zote. Mashehe zetu walikuwa wanakutana, wanafanya vikao, wanajadiliana namna gani ya kuweza kusaidia sisi ambao tulikuwepo katika mitihani. Lakini vile vile watu walikuwa wanakuja mahakamani kila siku Morogoro, watu wanafanya gharama, wanatoka Dar es Salaam wanakwenda Morogoro, wanakaa pale kwa muda wote wa kesi. Lakini vile vile wenzetu katika sekta ya sheria, mawakili wamepigana sana bila ya kulipwa gharama yote, isipokuwa kwa kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi ndivyo ambavyo tunavyotakiwa kwa kila mmoja katika nafasi yake, kwa taaluma ulionayo, kwa neema yote ulionayo, basi ile neema unatakiwa ujue amekupa Mwenyezi Mungu ili uweze kutumikia kwa maslahi ya umma, na kwa namna hiyo ndio unakuwa umetekeleza wajibu wako ipasavyo. Na hili linadhihiri kwa baadhi ya wenzetu katika taaluma hii ya sheria. Kwenye kesi hii mimi nilikuwa na wanasheria walikuwa wanakuja ndugu zangu pale katika kufanya utetezi zaidi ya watano mpaka sita. Walitengeneza jopo kubwa, na kwa namna walivyojipanga wametoa mchango mkubwa sana, kiasi kwamba kwa uzito wa kesi walipokuwa wameandaa watu wa upande wa mashtaka, pengine jambo hili lingeweza kuwa kubwa sana, lakini kwa namna ambavyo walivyojipanga hawa wanasheria wameweza kuivunja ile kesi mpaka kesi imekuwa rahisi sana, kiasi kwamba kama leo kwa wale ambao walikuwepo mahakamani wangeweza kushangaa hukumu iliyotolewa leo na hali ya kesi jinsi ilivyokuwa. Maanake kila kipengele hakimu alikuwa anasema hana mashtaka, hana shtaka la kujibu, hana shtaka la kujibu. Upande wa jamhuri wameshindwa kuthibitisha, wameshindwa kuthibitisha, mpaka mwisho kabisa anasema Sheikh Ponda Issa Ponda hana kesi ya kujibu.
Takbir!
Hii ilitokana na juhudi kubwa sana ambazo zilizokuwa zimefanywa na mawakili wetu. Kwa hiyo niseme kwamba ni jambo la kushukuru, na mimi niseme kwamba nimepata moyo sana kwa ushirikiano ambao tuliopata sisi tuliokuwa kwenye mitihani kutoka kwenu. Mwenyezi Mungu atakupeni kilichokuwa bora kuliko ambacho mlichokitoa. Inshallah tunarejea, tutakuwa pamoja na tutafanya kazi kwa ushirikiano kama ilivyokuwa zamani. Kwa haya machache niseme nawashukuru, niseme salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Samahani kidogo, labda watu wengi wangependa kujua kuhusiana na swala la afya yangu.
Na swala la afya, baada ya kutolewa Muhimbili nikapelekwa gerezani nikiwa na tatizo lile. Baada ya kupigwa risasi niliendelea kupata matibabu nikiwa niko gerezani. Matibabu yalikuwa ya kawaida kwa sababu matibabu ambayo hauko huru hayakidhi, lakini nilipona. Mwisho wa yote daktari alieleza kiwango nilichopona kwamba hakiwezi kufikia kwa 100% lakini ni kati ya 70 na 30 inaweza kubakia ni ulemavu, na hivyo ndivyo ilivyo. Kwa mujibu wa maelezo ya daktari, anasema kwamba msuli wao wanasema kuna kitu kinaitwa msuli umepungua, na ule msuli una kawaida ya kusukuma mfupa ili uende kushika vizuri katika maunganio ya kwenye bega. Kwa hivyo kupungua kwa nguvu ya msuli kumepelekea ule mfupa kushuka kidogo. Kwa namna hiyo kumekuwa kuna athari hiyo na maumivu ambayo yapo pale ya kuendelea. Lakini bila shaka pengine katika kipindi hiki nakusudia kufanya jitihada zingine ili tuweze kuangalia kama kuna uwezekano wa kuweza kupata matibabu zaidi. Lakini kwa kiasi fulani naweza kutumia mkono kama hivi na kazi ndogo ndogo za kuandika naweza, ingawa siwezi kutumia kwa kazi kubwa zaidi. Lakini bado naweza kusema kwamba nashukuru kwamba nimepata nafuu kubwa ya kutosha kwa kiasi hiki cha matibabu. Kwa hivyo hali yangu ya afya iko hivyo. Yapo matatizo madogo madogo ya kiafya ambayo nakusudia kwamba bila shaka kwa kipindi hiki ambacho nimetoka nje nitashughulikia, hasa Mwenyezi Mungu huenda akatusaidia tukapata nafuu iliyokuwa kubwa zaidi. Lakini niko vizuri, naweza kufanya kazi. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalamu alaykum. Jamani, kabla ya dua, Sheikh Juma Nasoro yupo wakili namba moja wa subiri, bado kumsalimia shekhe. Huyu ni wakili namba moja, Juma Nasoro namba moja, Abubakar namba mbili. Kwa hivyo japo dakika moja. Sheikh Juma Nasoro, Sheikh Juma Nasoro leo huyu bwana alitakiwa yuko Morogoro, lakini ikawa kuna dharura ya Sheikh Kondo Bungo. Kwa hiyo ikabidi abaki kwa Kondo Bungo. Sheikh Kondo, upo? Hebu njoo mbele hapo kuone watu. Takbir! Allah.